Power. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Bunge power. Power. 1960 power. Power. Naitwa Kagikuyu Godha tena. Na tunagodha kugo. Mimi nasikia ati mnataka kutupima hapa, ati mnasema Riggy G si mtu. Riggy G anashinda huyu mtu anaitwa Kindiki. Hawezi wekwa level moja. Hasa watu wanaweza wekwa level moja. Angalia Riggy G ni nani? Riggy G alienda Mount Kenya just in a few moments, watu walimshangilia sana. Angalia sasa mtu wa sauti ya mama anaingia Central, anajaribu kuongea hata wanashindwa na yeye. Wanashindwa hata kubanja. Anashindwa kubanja Central. Kwa hivyo Central tunajitambua tu mjamo. Central hakuna mtu mwingine anaweza kuja tuambie. Si tunatambua tu Kindi nani peke yake, Ndindi, si Ndindi. Wamunyoro. Tunatambua tu Wamunyoro. Wamunyoro ndio tunatambua. Sisi hatuwezi tambua watu wengine. Kwa hivyo mwache kutupima. Kama kiti itaenda ya Ol Kalou, wachana iende, ibebwe na mtu mmoja. Na tunaenda nayo na ni mapema asubuhi mapema.
Kamau Ngotho.
Penye imefika ni Kamau Ngotho ndio tunasema. Kwa hivyo UDA tulishaisahau Central na hatuitambui kama watu wa Central. Ama ni aje? Watu wa Central hatuitambui. Na kwa hivyo tukiamua hao watu waende wakiendanga, waende wakiendanga Sugoi. Na kama ni sauti ya mama aende akiendanga kwake akatulie, ama atujoin. Atujoin na roho safi. Ajue ground ilishabadilika ya Mount Kenya. Na ground ya Mount Kenya inaimba one term. Na one term tukiendelea kuimba tunasema maandamano lazima itakuwa. Mafuta haiwezi pandishwa hivi kila siku. Na alafu tena tunafunikwa nayo ndio finance bill ikuje ipitishwe. Finance bill ipitishwe, mambo zingine expensive ndani. Saizi tunalipishwa mambo ya sijui land levy, mambo ya simu, mtu atakuwa anaingia kwa simu yako ndani. Kwa menji yako mtu atakuwa akiingia ndani, anaangalia pesa zako ni ngapi. Na hana hiyo access ya kuingia kwa simu yako. Kwa hivyo tunasema kama you must reject the finance bill. Kwa hivyo Ruto, hawa Wakenya utaweza kuwapima kila siku. Kwa hivyo tunataka mtu a reject hii finance bill, na ninawaambia date 12. Ni date 12 hii ya Gachagua kwanza 25, hiyo tunaiweka kando. Tunasema ya maGen Z. Date 12 tuko kwa barabara tukiandamana na maGen Z wenzetu.
Tutakunyonga, tutakunyonga.
Tukisema one term.
Hii ni mwecheche.
Nini ingine mwecheche? Date 12 ndio wanaanzisha kusoma finance bill. Na tutakuwa tukitambua hiyo finance bill, tutakuwa tukireject kwa street, tunasema reject, reject. Na tuwanao na kiongozi yoyote mwenye atakuwa akipitisha, madimange inatembea. Dimanga itakuwa ikitembea. Na alafu hapa hivi Kanairo, hapa Kanairo tunatambua msee Mjamo, Gakuya. Hapa hivi hamtakuwa mkituletea watu wengine. Tunatambua tu Gakuya peke yake kama governor. Gakuya kwa the governor.
Gakuya.
Hawa watu wengine mnatuletea, hawa wengine ni pegs. Mtu hawezi kuwa akiwa anachapa watu, anatumia magunzi kuchapa watu kuwavuruga, alafu mseme tutamweka kama governor. Tumweke aje kama governor hii Kanairo?
Aende nyumbani.
Na kazi yake ni kupiga watu maridhe mkiwa kwa club. Gakuya ndio governor peke yake, mkije mwenye anajua kufanya kazi, mwenye anajua kufanya nini maendeleo.
Gavana ni Mjamo. Kabisa.
Kwa hivyo tunasema Kanairo governor ni Mjamo na ni nani? Gakuya.
Gakuya.
Hawa wengine.